Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Njombe imewahukumu Jonas Lufumbilo mwenye umri wa miaka 29 kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka mtoto mwenye umri wa miaka 12 na Jackson Makweta mwenye umri wa miaka 26 kutumikia kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka na kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 14. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo mapema mwaka huu katika maeneo tofauti ya wilaya ya Njombe. Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Njombe, Matrida Kayombo, amesema washtakiwa wamefanya kosa la ubakaji kinyume na kifungu cha sheria namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili sambamba na kifungu namba 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002, huku kosa la ulawiti likifanywa kinyume na kifungu cha sheria namba 154 kifungu kidogo cha kwanza a na cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2002. Katika kesi namba 17 ya mwaka 2023 inaeleza tukio la ubakaji lililofanywa na mshtakiwa Jonas Lufumbilo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika kijiji cha Kidegembe, ambapo alimbaka binti wa miaka 12 mwanafunzi wa darasa la 4 aliyemchukua na kwenda kumbaka katika shamba la miti lililopo kijijini hapo. Katika kesi namba 52 ya mwaka 2023 inamuhusu Jackson Makweta mwenye umri wa miaka 26 ambaye ameshtakiwa kwa kumbaka na kumlawiti msichana mwenye umri wa miaka 14, tukio alilofanya katika kijiji cha Isitu kata ya Ninga. Hakimu Matrida Kayombo amesema mshtakiwa alimkamata mtoto alipokuwa anaelekea kanisani na kumziba mdomo na kumvutia katika shamba la chai kabla ya kumbaka na kumlawiti. Washtakiwa wote wawili wamekutwa na hatia baada ya mahakama kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na waathirika wa tukio pamoja na taarifa ya uchunguzi kutoka kwa madaktari, jambo lilofanya upande wa waendesha mashtaka ulioongozwa na Magdalena Huelo kuomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Na ndipo hakimu Matrida Kayombo akatoa hukumu kwa Jonas Lufumbilo kwenda jela miaka 30 kwa kosa la ubakaji na Jackson Makweta miaka 30 jela kwa ubakaji na kifungo cha maisha kwa kosa la ulawiti.